Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748869733 na 0659869734.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali, na leo tunaendelea katika fani ya sarfa, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunakwenda kutazama at-tasrif, kama jinsi ambavyo tulivyosema katika darsa lililopita ya kwamba tutakwenda kutazama tasrifu ya ifau ala, yafau ilu, if'ialan, mauzunuhu i'shau shaba, ya'shau shibu, i'shishaban.
Naam.
Tunaona sawa? Kwa hiyo tunaposema i'shau shaba, asluhu ashaba. Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi ashinu litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara ashashaba. Thumma zida alwawu baina shini litakthiri walwawi lilmubalagha almaskuna fasara ashaushaba. Fazida fi awwalihi alhamzatu lilwasli lilnutqi bisukun ba'da an hudhifat harakatu fa'i lkalima litamami binai lwazni fasara i'shaushaba, yashaushibu, ishishaba. Tunaona sawa? Sasa tunaposema asluhu, asli ya neno ishaushaba asili yake ni nini? Tunasema asili yake ni ashaba, pameotesha majani. Tunaona sawa? Hadha fi'lu thulathi lmujarradi, hiki ni kitendo chenye harfi tatu za asli zilizojipwekesha. Tunaona sawa? Fazida fihi, imezidi ndani yake, ndani ya kitendo hiki nini? Ashinu litakthiri, shini ambayo inayoonyesha wingi. Sawa? Min jinsi aini fiilihi, kwa jinsia ya aini ya Kitendo chake. Tena imezidi wapi? Baina fa'il kalima wa ainil kalima, baina ya fe ya neno, fe ni aini hapa, sawa, na ainil kalima ni nini? Ni shini. Sasa hapa katikati ndio imezidi shini nyingine ya takthiri, fasara neno likawa hivi ashashaba, ashashaba. Tunaona sawa? Thumma zida alwau baina shini litakthiri, kisha ikazidi wau baina hii shini litakthiri. Umeona hii shini ndio litakthiri, eh? Hapa katikati inazidi nini? Wau lilmubalagha, kwa ajili kitendo kitoke kuwa binau litakthiri kiwe binau lilmubalagha. Tena wau yenyewe almaskuna iliyotiwa nini? Sikne, sawa. Fasara ikawa hivi ashau, ashau shaba, ashau shaba. Tunakwenda sawa? Fazida fi awalihi, kisha ikazidishwa wapi? Mwanzoni mwake nini? Alhamzatu lilwasli, hamza ya kuungia. Sababu hamza ya kuungia siku zote inaingia nini? Linutqi bisukuni, kwa ajili ya kutamkia sikne. Baada an hudhifat harakatu fa'il kalima, baada ya kuondoshwa haraka ya fe ya neno. Haraka ni fatha, ikiondoshwa hapa panabaki na sikne. Sasa ikishaondoshwa ile haraka panabaki na sikne, wewe useme insha ushaba, wewe sema hivyo, neno linakuwa halifanyi halisomeki au linakuwa zito katika kutamkwa kwake. Sawa. Sasa inatolewa hii kwa sababu gani? Litamami binai alwazni, kwa ajili ya kutimiza jengeo la uzani wake. Fasara ndo neno likaja i'shaushaba, i'shaushaba, yashaushibu, i'shishaban. Naona sawa? Kwa hiyo hii hamzatu lilwasli inatamkia sikne. Tunaona vizuri? Kwa hiyo hata katika lugha ya Kiarabu, kwa mfano ukitaka kuandika mtu Mshindo, inabidi uanze na hamza iwe imshindo, kwa sababu hii hamza inatamkia nini? Sikne. Tunakwenda sawa? Na hii tathbutu fi badil kalami wa tasqutu fi darjil kalam. Na kanuni ya hii hamza ilivyo, ikiwa mwanzo wa neno inasomeka, ikiwa katikati ya neno inakufa, haisomeki, ila inakuwa ipo kimaandishi, hauifuti katika kuandika, utabaki kwa ipo, lakini haisomeki ikiwa katikati. Mfano hapa ukisema, ukiingiza hapa wao ukasema wa shau shaba, hauwezi kusema wa i shau shaba, hausemi hivyo, utasema wa shau shaba wa, ila kuandika utaandika hivi, hamza itakuwepo, lakini wa shau shaba hauwezi kusema wa i shau shaba, hausemi hivyo. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu hii hamza tathbutu fi badiil kalam, ikiwa mwanzo wa neno inathibiti, inasomeka. Watasqutu fi darjihi, lakini ikiwa katikati ya neno inafanyaje? Inaporomoka, inakufa, inakuwa haisomeki. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hii ndio tasrifu ya inshau shaba. Sasa utaweka wewe mwenyewe idhau haba, sawa, idhau haba, alafu utatuwekea tasrifu hapa, sawa. Lakini inshallah tutakuja kuzitazama pia hizi shini litakthiri zinazidi, na hii wau lilmubalagha wakati fulani inazidi kwa ajili ya maana gani? Tulishasoma maani hapa katika darasa lililopita. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika kuyafahamu haya kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, tunakuomba ya Allah warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Allahumma ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, ikiwa haya tunayoyafanya tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo:
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini.